Haijalishi hali ipoje, haijalishi mambo yanaendaje, haijalishi wengi wanaonaje, lakini mechi hii ni ya Simba. Simba wana kila sababu ya kupata ushindi. Al Ahly wana kila sababu ya kufungwa, wana kila sababu ya kupoteza mbele ya marais wa vyama mbalimbali vya soka duniani. Kuna wale wanaodhani kama fahari ya Simba ni kuwa wafunguzi wa mashindano haya au kuwa sehemu ya timu 8 zinazoshiriki mashindano haya ukiwa ni msimu wa majaribio. Fahari hiyo haitoshi kuipa heshima kama ile wangeipata baada ya kuifunga Al Ahly na hata kusonga mbele. Hapa namaanisha rekodi iliyonoga ni Simba kuifunga Al Ahly katika uwanja wa Mkapa kwanza, kisha kupambana kupata matokeo mazuri katika mchezo wa marudio na kutinga nusu fainali. Hii ndiyo fahari na huu ndio ukubwa sasa. Hapa nina sababu 5 za kwa nini Al Ahly ni lazima akafe kwa Mkapa. Hizi ni sababu 5 za kuwalazimisha Simba kumfunga Al Ahly. Hizi ni sababu 5 za ushindi wa Simba, ushindi ambao utakuwa fahari kwa Tanzania. Je, ni sababu gani hizo? Baki nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, kiko nakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Uchambuzi huu umedhaminiwa na Aje Farms, mashamba yanayotembea.
Aje Farms ni wataalamu wa kilimo biashara mseto waliojikita zaidi kwenye kilimo na ufugaji.
Kilimo na ufugaji.
Kwa wewe unayefuga au kulima, kwa wewe unayetaka kufuga au kulima zao lolote lile, ni vyema ukawaona kwanza Aje Farms. Hawa watakushauri juu ya mbegu bora, dawa bora, ukuzaji wa mazao yako au mifugo yako.
Mbegu bora,
Timu ya wataalamu kutoka Aje Farms wanaweza kukufikia popote na kukusaidia kutatua changamoto zote za kilimo na ufugaji.
popote
Nisije nikasahau mafunzo mbalimbali ya ufugaji na ukulima kutoka Aje Farms unaweza yapata kupitia YouTube channel ya Aje Farms.
YouTube channel
Cha kufanya leo, ingia YouTube kisha search Aje Farms. Chaneli hii inatoa fursa mbalimbali. Kwanza ni wewe kuyafikia masoko yenye tija kwa wakati. Fursa ya pili ni kuongeza thamani ya mazao yako. Usije ukasahau kulima kibiashara, lakini pia kukupa msaada wa kupata teknolojia na dhana bora za kilimo wakati wote. Hakikisha una subscribe ili ujifunze zaidi juu ya fursa za kilimo biashara. Aje Farms, mashamba yanayotembea.
Asante sana Aje Farms, na bila kupoteza muda, acha tuanze.
1. Rekodi.
Mechi ya kwanza kwa Simba kukutana na Al Ahly ilikuwa ni Februari 2 mwaka 2019, klabu bingwa Afrika kundi D. Kocha alikuwa ni Mfaransa Pierre Lechantre. Katika dimba la Cairo International, Simba akafa goli 5-0. Hussein El Shahat ilikuwa ni siku yake, akaitwa Mr Assist baada ya kutoa pasi za mwisho 3 peke yake. Hii ndiyo mechi ambayo Simba alikubali kufungwa goli nyingi zaidi katika mara zote walizokutana. Mechi ya marudio ilikuwa ni Februari 12 katika dimba la Mkapa, Al Ahly akafa goli 1. Mechi ya tatu ilikuwa ni Februari 23 mwaka 2021, klabu bingwa Afrika kundi A, katika dimba la Mkapa, Simba ikashinda goli 1-0, kocha akiwa ni Didier Gomes da Rosa. Mechi ya marudio ilipigwa Aprili 9, Simba ikafa goli 1-0 kule nchini Misri. Rekodi zinaonyesha Simba haijawahi poteza mchezo hata mmoja mbele ya Al Ahly kwa Mkapa. Al Ahly haijawahi shinda wala kutoa sare kwa Mkapa. Siku zote walichezea kichapo. Simba wana kila sababu ya kuilinda hii rekodi. Simba wana kila sababu ya kupata ushindi katika mechi hii. Kubwa zaidi, ushindi mzuri ni ule wa zaidi ya goli 1. Hii itakuwa ni rekodi mpya kwa maana kuwafunga Al Ahly katika uwanja wa Mkapa kwa zaidi ya goli 1. Ili kulinda rekodi zilizopo, Simba wanatakiwa kushinda mechi hii. Ushindi utaleta maana nyingi zaidi mbele ya watazamaji wote duniani, na Simba ndio itakuwa dawa ya Al Ahly, na kote duniani watalijua hilo.
2. Mechi kubwa ya kuonyesha ukubwa.
Je, wajua kama African Football League iko chini ya FIFA na CAF? Hii ligi inaendeshwa na shirikisho la soka duniani kwa ushirikiano wa karibu na shirikisho la soka Afrika. Hii ni michuano inayotazamwa na dunia nzima. Timu kubwa hujitambulisha kwa kupata matokeo mbele ya timu kubwa katika mashindano makubwa. Kuanzia mwaka 1936 hadi leo, Simba imejizolea ukubwa kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika, lakini duniani bado. Mechi hii Ndiyo mechi ya kuipeleka Simba duniani, chini ya marais wa vyama mbalimbali vya soka duniani, chini ya viongozi wa vilabu mbalimbali duniani. Ukubwa wa Simba utajidhihirisha kama tu ushindi utapatikana. Simba kwenye hili wana kila sababu ya kushinda mechi, kwani hakuna timu inayoukataa ukubwa. Kila timu inatamani kukua zaidi, ifahamike zaidi, itamkwe na kuonekana kama ni moja ya timu kubwa duniani. Hii matokeo yake huenda usiyaone leo, lakini utaanza kuyaona pale wadhamini wakubwa wakubwa wanapoanza kuitafuta Simba ili kuwa na ushirikiano. Simba inahitaji ukubwa, na ukubwa unapatikana kwa Mkapa. Unapatikana baada ya kuwafunga Al Ahly mbele ya watazamaji wa soka kote duniani.
Tatu, kusaka heshima katika uwanja wa nyumbani.
Tanzania imepewa heshima ya kuandaa sherehe za ufunguzi wa michuano hii mikubwa zaidi barani Afrika, lakini pia ni mikubwa duniani kwa ujumla. Hii ni heshima kubwa sana kwa taifa. Heshima hii itaitangaza Tanzania kama nchi kwa kila anayepata taarifa juu ya African Football League. Heshima hii kwa nchi ili isipoe wala isiboe, Simba wanatakiwa kupata ushindi mbele ya Al Ahly. Kupata ushindi maana yake ni sawa na kuwaambia kuwa hawakukosea kuleta ufunguzi Tanzania, kwa sababu kuna timu kubwa inayoweza kufanya vitu vikubwa mbele ya mpinzani mkubwa kama Al Ahly. Uwanja wa nyumbani unahitaji heshima. Heshima iliyo bora zaidi ni kuhakikisha dakika 90 zinamalizika kwa mpinzani kutoka kichwa chini, kutoka akiwa na kilio cha kupoteza mchezo. Kauli mbiu kama kwa Mkapa hatoki mtu, ili iweze kutamkwa zaidi na kuonekana kama ni kauli sahihi isiyo na makandokando, basi Simba wanatakiwa kupata ushindi. Mbali na hapo, kauli kama hizi, lakini pia utamaduni wa kwa Mkapa hatoki mtu utakosa nguvu na matokeo yake kupotea kabisa. Ushindi wa Simba katika mchezo huu ni wa lazima, kwani ni tiba ya mambo mengi sana kwa sasa.
4, kuwashangaza wapinzani wa ndani.
Tanzania ni nchi ya ajabu sana linapokuja swala la mpira wa miguu. Watanzania ni kama wameingiwa na uchizi. Wana ushabiki mkali kiasi kwamba timu hizi zinakuwa kama itikadi fulani hivi au kaimani fulani ambako piga ua hutaki kaguswe. Kaimani hako kawe kana mema au kana mabaya, utayatetea kwa kila kitu na kwa kila namna. Leo kuna baadhi ya watu ukiwaambia Simba kuingia kwenye haya mashindano haikuwa ni matokeo ya kurusha shilingi, bali ni ubora wao. Wapo watakaokataa katakata. Wengi hawakubali kuwa Simba ni bora katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na ndio maana ikachaguliwa. Simba ina kazi kubwa Oktoba 20 ya kuwashangaza watu, kuwaaminisha kuwa Simba ni timu kubwa. Kuingia kwenye mashindano na kuunda timu ngumu 8 barani Afrika haikuwa ni kwa bahati mbaya. Ili kuwa prove wrong wengine, Simba inatakiwa kupata ushindi na wala sio porojo. Simba haitakiwi kujificha kwenye kivuli cha kuandaa tukio la ufunguzi. Majivuno ya Simba hayatakiwi kuishia kwenye kufungua au kushiriki shindano ambalo wapinzani wake wa karibu wa ndani ya nchi hawapo. Hizi sio sifa za maana zaidi ya zile za kupata ushindi wa maana na hata kusonga mbele. Nikukumbushe tu kuwa Simba ikitinga nusu fainali itakuwa na uhakika wa kuondoka na zaidi ya bilioni 4.1 za Kitanzania. Kumbuka Mohamed Dewji alisema usajili wa Simba msimu huu umegharimu bilioni 3. Vuta picha, ikaifunga Al Ahly kisha ikapata bilioni 4.1. Niambie, hii sio faida? Simba lazima idhamirie kuwaonyesha wanaobeza uwezo na juhudi zake za kutafuta goli langoni kwa mpinzani. Simba lazima waonyeshe ushindi wao mnono, sio tu dhidi ya Dodoma Jiji bali hata dhidi ya timu kubwa zaidi barani Afrika.
5, kikosi kimechangamka.
Ni kweli Simba imeanza kinyonge katika michuano ya kimataifa. Ni kweli Simba haina squad rotation nzuri hasa kwa mabeki wa pembeni na kiungo wa ulinzi. Ni kweli Roberto anajaribu kutafuta muunganiko wa timu ili kuwa bora zaidi ikiwa na mpira na hata bila mpira. Lakini hii haina maana kuwa Simba haina ubora kabisa ambao inaweza kujivunia. Katika mechi dhidi ya Power Dynamos pale Zambia, Clatous Chota Chama aliweka kambani goli 2 peke yake. Katika mechi za ligi Jean-Marc Bareke ana goli 5 peke yake. Katika mechi ya marudio dhidi ya Dynamos pale Chamazi, Jean Rafael Boko alionyesha kurudi kwenye kiwango chake. Katika mechi dhidi ya Singida Fountain Gate, Moses Phiri ameonekana kurudi. Luis Miquissone ameonekana kurejea vizuri. Kibu Dennis wa moto siku zote. Saido Ntibazonkiza naye hapoi wala haboi. Kiufupi, ule ukame wa mabao Simba sasa unaanza kufutika. Kila mshambuliaji anayeanza pale juu anaonekana kufiti bila shaka yoyote. Ubora wa wachezaji wa juu katika ukanda wa mpinzani kunawapa nafasi benchi la ufundi kushughulikia maeneo mengine ya uwanja kwa ukaribu, kwa umakini na kwa umuhimu mkubwa ili kuleta balance ya timu. Hii ni sawa na kusema katika mechi hii ni lazima kwa Simba kucheka na nyavu, ni lazima kwa Simba kupata ushindi. Kwa sababu hizi tano, mimi naona ushindi upo kwa Simba. Wewe unaona nini? Hakikisha unatusapoti leo katika ununuzi wa vifaa vya uzalishaji kama kweli unaikubali SoccerData. Namba ni hizo hapo chini. Hadi wakati mwingine, kwa heri.